Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Hallelujah. I'm Elder Cosme E.
Hallelujah.
Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bukisems wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Hallelujah. We find it a pleasure to be with you today.
Hallelujah. Tunafurahi sana kuwa nanyi siku ya leo.
Hallelujah. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
But let us not be just hearers of the words, but doers of the word.
Tusiwe wasikilizaji tu wa neno bali watii wa neno pia.
Amen. We thank God for this Resurrection Sunday.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ya ufufuo.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank God for not leaving us comfortless,
Tunashukuru Mungu kwa kutuacha bila mfariji,
sending back the Holy Ghost.
akatutumia Roho Mtakatifu.
We thank God for the promise of eternal life.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele.
Hallelujah. And we rejoice in the day that we see him face to face.
Haleluya. Na tunamshukuru Mungu na kufurahia ile siku ambayo tutamuona uso kwa uso.
Hallelujah. And not just to hear well done.
Sio tu kusikia kazi njema,
Hallelujah. To be as he is, and to wherever he be, we be also.
bali kuwa kama yeye alivyo na pale alipo na sisi tuwepo.
Hallelujah. He's coming back to rapture his church.
Haleluya. Anarudi kunyakua kanisa lake, mtu wa Mungu.
Let us be ready without spot or blemish.
Tuwe tayari bila doa, bila kasoro yoyote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We rejoice also not just for the shed blood of Calvary,
Tunashukuru pia kwa ajili ya damu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary,
for the taking away of our sin, but we thank God for the increase of our Bible study class.
kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ongezeko na wale waliojiunga kwenye kundi la kujifunza Biblia, kusoma Biblia.
We thank God for their hunger and thirst for righteousness.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kiu yao ya ukweli na kupata neno la Mungu, kwa sababu wengi, I'm just explaining that many, they are new to the faith or they are been in the faith for a while, but they expressed a challenge following and reading the Bible.
Hallelujah. Mm-hmm. Yes.
I'll translate.
Yes, of different persuasions also. Mm-hmm.
Amen. Yani wengi either wameokoka hivi karibuni au wameokoka muda mrefu kutoka madhehebu mbalimbali, ila wamesema wana changamoto katika kufuatilia Biblia. Kwa hiyo ni huduma tu ndogo kwa kiasi kile tunachoweza kutumika. Tunasaidia watu wa Mungu waweze kusoma neno, kwa sababu hatutamjua Mungu tusiposoma neno kwa sisi wenyewe na kutunza utakatifu na kumpendeza, tukaweza kuingia mbinguni.
Thank you, Jesus. Amen. Amen. And in the process of receiving the word and asking, what must I do to be saved, and getting an answer, they're seeking places to be baptized in the name of Jesus.
Na kile kinachotubariki zaidi ni kwamba sio tu wameokoka na wanatafuta jinsi ya kushiba neno, wanatuuliza niende wapi nibatizwe kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. For God has given him a name above every name,
Kwa maana Mungu amempa jina lililo juu ya majina yote,
that at the name of Jesus every knee shall bow,
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe
in heaven, on earth, and under the earth.
mbinguni, duniani na chini ya dunia,
And every knee shall bow.
na kila goti litapigwa,
Every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord.
kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
A tongue twister.
It's all right.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
To the glory of God. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Every knee gonna bow.
Kila goti litapigwa.
I don't care who you are. I don't care what you believe.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi unaamini nini.
Every tongue, God said every knee gonna bow, every tongue will confess that he is God.
Kila goti,
It's gonna happen.
neno la Mungu linasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba yeye Yesu ni Bwana.
It's impossible for God to, hallelujah. Impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
Amen.
Amina.
And when he rose on that third day, he rose with not some power, but all power.
Na siku ile ya tatu alipofufuka, alifufuka sio na baadhi ya nguvu, bali kila nguvu.
Amen. Thank you, Jesus. And he's coming back to execute not only to rapture his church, but to execute judgment upon this world.
Na anakuja sio tu kunyakua kanisa lake, bali kuleta hukumu kwa ulimwengu mzima.
Execute judgment upon the wicked.
Kuleta hukumu kwa walio waovu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we thank God for Calvary.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Calvary.
We thank God for the sacrifice of his life for our liberty.
Tunashukuru kwa ajili ya ile sadaka aliyotoa, kafara aliyotoa kwa ajili ya uhuru wetu.
We got so much to thank the Lord for.
Haleluya.
Hallelujah. Let us go to our lesson.
Twende kwenye somo la leo.
Hallelujah.
Haleluya.
And the title is Jesus, My Blessed Assurance.
Na kichwa cha habari ni Yesu, Uhakikisho Wangu Uliobarikiwa. Thank you Lord.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Jesus, my blessed assurance.
Yesu uhakikisho wangu uliokubalika. Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you Master Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, Lord. We just want to thank you.
Tuendelee.
The enemy, say the enemy, he just wanted to have his way, but you know what?
Tunamshukuru Bwana. Shetani anajaribu kutumia kila njia, bali ni mkuu yule aliye ndani yetu kuliko aliyekuwa ulimwenguni.
Greater is he that's in you than he that's in the world. And we had some technical difficulties earlier,
Tulikuwa Facebook Live ikaleta tatizo.
but ain't nobody mad but the devil.
Tunatumia kamera ya nyumbani inajaribu ishindwe kwa jina la Yesu.
If we have to go out there with a bullhorn or just scream to the world, hallelujah, the gospel from the fruit from our lips.
Amen, amen. Amen. Hata ikitumia twende huko barabarani kwenye kona.
Whatever we got to do, if I couldn't say anything, only thing I could do is blink, I'm going to give God the glory.
Yaani tutampa Mungu utukufu na tutatumika kwa vile anavyotaka tutumike. Hata kama tu hatuwezi kuongea, tunaweza tu kufanya macho hivi kutangaza Injili.
Remember, the devil is the prince of the airwaves.
Tunajua shetani ni mfalme wa hewa, wa anga.
He's a god of this world,
Yeye ni Mungu wa dunia hii.
but God give us power over him.
Mungu ametupa nguvu dhidi yake. And you know what?
Amen.
We prayed in the morning, we prayed overnight, and right now we declare we're taking the airways in the name of Jesus for the glory of God, for this word to go forth.
In the name of Jesus, we claim a victory in Jesus' name.
Hallelujah. Tuliomba asubuhi, tuliomba usiku, lakini tunasema tunateka anga kwa ajili ya neno la Mungu wakati huu katika jina la Yesu.
Hallelujah. The devil don't like it when we give glory to God instead of him.
Yeah. Shetani hapendi tukimpa Mungu utukufu badala ya yeye.
But because of the airways, because of the TV, because of the Facebook, because of all, he got people strategically in different places to try to hinder the saints.
Shetani yuko mahali, yuko busy kuvuruga tu kazi ya Mungu, kwa sababu technology na ana watu wanaweza kawatumia, haitusumbui.
But right now, in the name of Jesus, we claim a victory for this message.
Tunasema ushindi kwa huu ujumbe utatoka tu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, let us continue.
Tuendelee.
Hallelujah. Jesus, my blessed assurance,
Asante Yesu. Yesu, uhakikisho wangu uliobarikiwa, Mwokozi wangu wa mimi mwenyewe ninayempenda na ninayemheshimu sana,
my personal Savior, the one that I love and I adore. Hallelujah. The one that makes me so glad and so happy.
yule ambaye ananifurahisha kuliko kawaida, yule aliyeokoa roho yangu.
The one that saved my soul. And what do blessed mean?
Barikiwa maana yake nini?
Blessed mean to be made holy,
Maana yake kufanywa takatifu,
consecrated, meaning dedicated.
iliyowekwa wakfu.
Hallelujah.
Haleluya.
A favor or gift bestowed by God.
Yaani ni baraka au karama au zawadi inayotolewa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God has given us grace. He's given us favor. Hallelujah.
Mungu ametupa neema, Mungu ametupa kibali.
Hallelujah.
Haleluya.
Thereby bringing happiness to us.
Ili kutuletea furaha sisi. Haleluya.
Another word for happiness is joy.
Neno lingine la furaha ni furaha, kwa Kiswahili neno ni moja tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Worthy of admiration,
Inayostahili kuheshimiwa,
meaning worthy of praise. Hallelujah.
inayostahili kusifiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Reverence or worship.
Kuabudiwa au kutukuzwa.
Hallelujah. A saint. Hallelujah. Loved by God.
Mtakatifu anayependwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We bless God.
Tunambariki Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
God is blessed. Hallelujah.
Mungu amebarikiwa, astahili kubarikiwa.
Everything that I describe, hallelujah, this is God.
Yaani huyu ni Mungu tunayemzungumzia ambaye ni Yesu.
I had in there in this definition a definition as an example of a saint.
Ametoa hapo mfano wa mtakatifu.
As Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise.
Tumeambiwa na neno la Mungu kama ambavyo Yesu aliteseka katika mwili, na sisi watakatifu tujitayarishe vivyo hivyo.
As Christ has walked, we also to walk also
Kama ambavyo Yesu alitembea, na sisi tutembee hivyo hivyo, kwa kuwa watoto wa Mungu.
in being the children of God. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Assurance. You see, blessed. I just defined blessed. I'm going to define assurance.
Ameelezea kubarikiwa, anaelezea uhakikisho.
Assurance is a word of honor.
Hakikisho ni neno la ahadi inayoheshimika.
Hallelujah. A guarantee.
Ni kama guarantee, ahadi na kuahidi.
I promise you. Hallelujah. I'll make a pledge to you.
Ninaweka ahadi, yani ni ahadi kama kwenye pledge za michango na vitu kama hivyo.
I give you my oath.
Ninakupa kiapo changu.
Huh?
Haleluya.
Hallelujah. Affirm it.
Uhakikisho.
Hallelujah. You're affirming a situation.
Unahakikisha kitu fulani.
Hallelujah. A vow.
Haleluya. Ni kama nadhiri.
Hallelujah. A commitment.
Yaani umejifunga, umejifungamanisha, umejifunga na ile ahadi.
Hallelujah. You go into court, you say, I affirm that everything that I say is the truth The whole truth, and nothing but the truth. So help me God. You're giving a promise, you're giving an affirmation that what you're saying is correct, is honest, it's true.
Amen. Unaenda mahakamani, unainua mkono wa kulia, unasema ninaahidi kila ninachokisema ni kweli na ni kweli, anisaidie Mungu.
Jesus is true.
Yesu ni kweli
And his promises are amen, are sure and amen.
na ahadi zake ni kweli na amina.
It's impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
If he said, I'll never leave you nor forsake you, believe it.
Akisema sitakuacha, sitakupungukia, amini.
If he said, I'll give you the desires of your heart, believe it.
Akisema nitakupa haja za moyo wako, muamini.
If he said, I'll never, hallelujah, that he will wipe away all tears, there'll be no more crying, no more pain when he come back to receive his church, believe it.
Akisema nitafuta machozi yote, hakutakuwa na maumivu, hakuna kulia wala kuteseka tena, nikija kuchukua kanisa langu, muamini.
If he say, he that believeth and is baptized shall be saved, and he that believeth not shall be damned, believe it.
Akisema yule anayeamini na kubatizwa na kutubu dhambi zake na kubatizwa ataokolewa, na yule asiyeamini atalaaniwa, atahukumiwa, muamini.
Hallelujah. So with those guarantees and with the promises of God, we can live according to, we have hope. Hallelujah.
Tukiwa na ahadi hizo za Mungu tunakuwa na tumaini. Haleluya.
Hallelujah. And here where it talks about assurance with an A, it brings insurance with an I.
Unaona yani assurance, uhakikisho unaotamkwa hivyo kwa Kiingereza pia unaendana na bima, insurance.
Hallelujah. It will bring about protection. God, the word insurance is to protect.
Yani bima maana yake ni kulinda,
It brings about protection. It brings about security.
ulinzi,
It brings about coverage.
yani kufunikwa,
Hallelujah. It's a guarantee, a warranty,
ni guarantee, ni kama warranty,
a provision.
ni yani kutolewa ulinzi ambao umeahidiwa.
Example, you have an automobile, you have car insurance, you have provision, you have a guarantee that your car will be fixed because, hallelujah, there's a payment, there's something in place to protect your vehicle for in case it gets wrecked.
Kwa mfano gari yako unapewa insurance ambayo ni guarantee kwamba gari yako ikiharibika utalipwa kiasi fulani kuitengeneza.
It may be a protection plan to go along with it for hospitalization.
Inawezekana ni insurance labda ya afya kwa ajili ya kwenda hospitali.
Amen. There's a coverage.
Amen.
Hallelujah.
Umefunikwa na ile bima.
Amen. Same thing with life insurance.
Na hivyo kwa mfano watu wengine wana bima ya maisha.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
So, in having that assurance, hallelujah.
Ukiwa na uhakika huo, amen,
Amen. There's also insurance that comes with it.
inakuja na bima. Ukiwa na uhakikisho unakuja na bima, yani ulinzi unaokuja na ile bima.
The promises of God are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni kweli na amina, ni za hakika.
Defining the word blessed assurance
Sasa tuelezee maana ya neno uhakikisho uliobarikiwa.
means to be, hallelujah, certain and
Confident.
confident, free from doubt.
Yaani ina maana kuwa na uhakika na unajiamini bila wasiwasi wowote.
Hallelujah. Meaning that I'm confident, I'm certain that God will provide my every need according to his riches and glory.
Yaani ninakuwa nina uhakika kwamba Mungu atakutana na mahitaji yangu yote sawa sawa na utukufu wake.
And that Romans 8:28,
Warumi 8:28,
all things work together for the good of them that love the Lord,
mambo yote huenda vyema kwa wale wanaompenda Mungu, wanaopenda Bwana, walioitwa sawa sawa na mpango wake.
that are called according to his purpose. Hallelujah.
Haleluya.
We love the Lord, and he's going to provide our every need.
Tunampenda Bwana na atakutana na mahitaji yetu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
To us that are called in him,
Kwa wale ambao tumeitwa ndani yake yeye,
that are saved in him, his saved children in him,
yaani watoto wake waliobarikiwa ndani yake. Haleluya.
according to his riches and glory.
Sawa sawa na utajiri wake katika utukufu.
Amen.
Amen.
According to his will,
Yaani ule sawa sawa na wingi wake wa utukufu, samahani.
according to his purpose.
Sawa sawa na mpango wake.
Amen.
Haleluya. Sio utajiri bali wingi wa baraka na neema.
Thank you, Jesus. Hallelujah. So blessed assurance means a certain and to be certain and be confident. Hallelujah. And without any doubt, not having any doubt to get our blessing from God Blessed assurance is a holy and sacred, hallelujah, confidence in Jesus.
Yaani uhakikisho uliobarikiwa ni kuwa na uhakika ambao ni mtakatifu, ambao unaaminika, ambao unaweza kuaminiwa katika imani na ahadi za Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, my blessed assurance.
Yesu, uhakikisho wangu uliobarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
My confidence is in the Lord.
Yaani kuaminika kwangu, ninajiamini katika Bwana, ninamwamini Bwana, namwamini Bwana Yesu.
There's nothing too hard for God.
Hakuna kigumu chochote kile mbele za Mungu.
Hallelujah.
Hakuna.
As he told, hallelujah, thank you, Jesus.
Haleluya. Thank you Lord.
As he told Moses, not Moses, but Abraham, is it anything too hard for God?
Alipomwambia Musa, alipomwambia Abraham, ni chochote kile kigumu kwa Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
With God, all things are possible.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Say hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And you know, the song, the hymn, Blessed Assurance.
Kuna wimbo unaitwa Uhakikisho Uliobarikiwa.
And I like you to translate what I'm saying in Swahili, please.
Blessed. Yes.
Miss Frances Jean Crosby,
Huyu mama anaitwa Frances Jean Crosby.
born 1820.
Alizaliwa mwaka 1820.
Hallelujah. She passed 1915.
Alifariki mwaka 1915.
An only child of Brewster, New York,
Alizaliwa mtoto wa pekee ambaye alizaliwa mji wa Brewster, New York.
was the most prolific hymn writer the world has ever seen,
Hallelujah. Composing. Yes.
composing over 8,000 hymns and 1,000 poems.
Yaani huyu mama ni mtengenezaji wa zaburi ambaye yani maarufu sana duniani. Alitengeneza nyimbo 1000, tenzi za rohoni, 8,000, na alitengeneza mashairi 1000.
Miss Crosby was blind
Huyu mama alikuwa ni kipofu kuanzia mdogo, akiwa mtoto mdogo.
from an early age. She saw the world through her mind's eye.
Aliona ulimwengu na ulimwengu alikuwa anauona kwa macho yake ya ufahamu. Maana alikuwa haoni kwa macho.
She will compose the hymns in her mind, written in her memory, and her personal stenographer who will write it for her, will write it down for her.
Yes. Will write it for her. Yaani alikuwa akitengeneza zile tenzi za rohoni katika ufahamu wake, alafu mwandishi wake wa nyimbo alikuwa anaziandika kwa ajili yake.
She often worked on 5 or 6 hymns at a time.
Mara nyingi alikuwa kipofu kabisa, lakini mara nyingi alikuwa anatengeneza nyimbo tenzi za rohoni 5 mpaka 6 kwa wakati mmoja, zinakuja tu zinamjia.
And she was blind. Now, mind you, she wrote 8,000 hymns
Kumbuka katika maisha yake yote aliandika tenzi za rohoni 8,000
and 1,000 poems.
na mashairi 1,000.
And she remembered them. God gave her a gift of memory that she could remember and put it on paper just by reciting it to the one that was writing it down.
Na Mungu alimpa kumbukumbu ya kutosha, akaweza kuzitofautisha na kuziandika au kuzinukuu mahali, akaweza kumpa mwandishi wake wa nyimbo.
And from, hallelujah, those 8,000 hymns
Na kutokana na hizo tenzi za rohoni 8,000
came the hymn, Blessed Assurance.
ikaja wimbo unaitwa Uhakikisho Uliobarikiwa, ambao unapendwa na watakatifu wengi sana duniani.
Hallelujah. That are loved by all the saints. Hallelujah.
Haleluya.
And Miss Crosby once said,
Na huyu mama kuna wakati alisema, Miss Crosby,
she said, it may seem a little old-fashioned
inawezekana ikaonekana ni kama kitu cha kizamani, sio cha kisasa,
always to begin one's work with prayer.
kuanza kila mtu yaani wakati mtu kila kazi unayoanza unaanza kwa maombi.
But I never undertake a hymn without first asking the good Lord to be my inspiration.
Lakini alisema hata siku moja haanzi kuandika tenzi yoyote ya rohoni bila kumuomba Bwana wake Bwana Yesu amsaidie katika utunzi huo.
Hallelujah. The hymn, Blessed Assurance, reverence that, hallelujah, reveals that she did indeed believe her Lord to be good.
Tena hapa alikuwa anasema hawezi kuanzisha Kutunga tenzi bila kumwomba Bwana wake aliye mwema amsaidie.
Hallelujah.
Na huu wimbo Blessed Assurance unahakikisha kabisa alimuona Bwana wake Yesu kama ni mwema, kuwa ni mwema.
She couldn't see the world,
Alikuwa hawezi kuona ulimwengu kwa macho,
but in her heart, in her mind, hallelujah, in her soul, she could see Jesus.
lakini katika roho yake na ufahamu wake na nafsi yake alimuona Yesu.
Hallelujah. She stayed in a state of worship before God,
Alikaa katika hali ya kuabudu mbele za Bwana
having a spirit, hallelujah, of thanksgiving, a worship of thanksgiving.
akiwa na roho ya shukurani na ya kuabudu mbele za Bwana muda.
Saints, only what you do for God will last.
Watakatifu, ni kile tu utakachomfanyia Bwana ndiyo kitaishi baada ya wewe kuondoka hapa duniani, na kipaji chako kitakupa na kitatoa nafasi kwa ajili yako.
Hallelujah. Your gift will make room for you. And the word of God said, if you have a willing mind, hallelujah.
Na neno la Mungu linasema ukiwa na uamuzi ulio tayari,
She, instead of crying because of the fact that she can't see the world, she can't operate everybody else, she stayed before God and worshiped and blessed the name of the Lord.
na yeye baadaye ya kulalamika hana macho haoni, aliamua kukaa mbele za Bwana akiabudu,
And she could say that, hallelujah, Jesus, hallelujah, my blessed assurance.
na akaweza kusema Yesu ni uhakikisho wangu uliobarikiwa, uhakika wangu uliobarikiwa.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And everyone that she, before she wrote down or thought about it in her mind and meditated on that particular hymn, she went before the Lord and asked the Lord, hallelujah, Lord, what is it that you want me to put on paper? What is it that you want me to write? Lord, you've been so good. Lord, you've been so kind. Lord, you've been so merciful. Oh, I just need to, oh, I got to tell the world. Oh, God, order my steps.
Amen.
Hallelujah.
Unaona, kabla ya kwenda kuandika tenzi yote ile alikuwa anaenda mbele za Bwana.
Thank you, Jesus.
Bwana, ni nini unataka niandike? Ninakuabudu, ninakuheshimu, ninakutakasa na kubariki. Tafadhali nipe wimbo utokao kwako. Haleluya.
Hallelujah. I could have said, the title at first I was going to say, hallelujah, Jesus, our blessed assurance. Hallelujah.
Mwanzoni wakati anamuomba Bwana ampatie kichwa cha habari cha ujumbe wa leo, mwanzoni alikuwa anasema Yesu uhakikisho wetu uliobarikiwa.
But he didn't save me as a group. He saved me individually. Hallelujah.
Lakini akawa pia anashuhudiwa kwamba Yesu hakumbariki yeye kama kundi na pamoja na kundi la watu, no, alimbariki akampa wokovu wa kwake yeye mwenyewe ambao inabidi aupokee na kutembea yeye mwenyewe.
Hallelujah. He filled me with the Holy Ghost.
Alijaza mimi na Roho Mtakatifu, alinijaza mimi na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I guess I just got to say, Jesus, my hallelujah, blessed assurance. Thank you, Jesus.
Ndicho maana akasema Yesu uhakikisho wangu uliobarikiwa.
Hallelujah. He has made me glad.
Haleluya. Amenifurahisha. Haleluya.
And Miss Crosby, she wrote this beautiful hymn,
Na aliimba wimbo huu mzuri sana.
and I want to recite some of it.
Yes.
Hallelujah. Blessed assurance, Jesus is mine.
Amen.
Oh, what a foretaste of glory divine.
Yaani uhakikisho wangu uliobarikiwa, Yesu ni wangu. Yaani ni kama test ya utukufu uliobarikiwa.
Yes, she's claiming Jesus as her own.
Anamtamka Yesu kwamba ni wa kwake.
Hallelujah. Her blessed assurance.
Haleluya.
He's mine. Hallelujah.
Kwamba ni wa kwake.
The songwriter said, oh, taste and see that the Lord is good.
Haleluya.
Blessed is the man who trusts in him.
Amen. Yaani hebu tunaambiwa tuonje kwamba Yesu ni mwema. Haleluya. Amebarikiwa yule anayemwamini.
Heir of salvation.
Aha.
Heir of salvation. Hallelujah. I'm an heir of God, being a child of God.
Sisi yani yeye mrithi wa Mungu, mtoto wa Mungu,
Purchased by God.
amenunuliwa na Mungu,
I was purchased by the precious blood of Jesus Christ.
amenunuliwa na damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hey, born of his spirit, washed in his blood.
Amezaliwa katika Roho, amesafishwa katika damu yake.
Hallelujah. Being filled with the Holy Ghost and being made clean by the blood of the Lamb.
Haleluya. Akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akiwa ametakaswa msafi na damu ya mwana kondoo.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. For this is my story.
Asante Yesu. Yaani chorus inasema hii ni hadithi, ni kisa changu, ni ushuhuda wangu, ni wimbo wangu, hii nikimsifu Mwokozi wangu siku yote, siku nzima.
This is my song. Praising my Savior all the day long. Amen.
Amen.
Perfect submission.
Kuna ujumbe, verse inayofuata inasema kutii kuliko kamilika, kunyenyekea kuliko kamilika, Furaha iliyokamilika.
Perfect delight. Hallelujah. I'm going to submit to the Lord in a perfect way.
Nitakwenda kunyenyekea mbele za Bwana katika jinsi iliyokamilika.
He said, walk, be perfect, walk perfect before me.
Amesema uwe mkamilifu, tembea kwa ukamilifu mbele zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Vision, hallelujah. Visions of rapture
Yaani ni maono ya unyakuo.
now burst on my sight.
Sasa hivi yani imetokea katika kuona kwangu.
I'm having visions of going back with Jesus. Hallelujah.
Yaani alikuwa anaona maono ya kunyakuliwa na Yesu.
I rejoice in the fact that I'm saved, I'm sanctified, I got my ticket to glory, and I'm waiting on my ride. Hallelujah.
Anafurahi kwamba amebarikiwa, ameokolewa, anasubiri ana tiketi yake ya kunyakuliwa.
Hallelujah, of angels descending and bringing from above.
Yaani wimbo huu anasema anaona malaika wanashuka wakileta kutoka mbinguni, kutoka juu.
Hallelujah. Echoes of mercy, whispers of love.
Haleluya. Yaani eko ni kama mwangwi ya rehema na kunong'ona kwa upendo.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Looking for angels to come. Hallelujah. Angels, the word of God said angels are encamped around the saints. Hallelujah. 24/7.
Neno la Mungu linasema malaika wanawazunguka watakatifu masaa 24.
Hallelujah.
Haleluya.
They are on assignment to help us.
Wako kwenye kazi ya kutusaidia.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And the perfect submission, all is at rest.
Anasema kunyenyekea kuliko kukamilifu, yote yametulia.
God promised a rest for the people of God,
Mungu ameahidi kupumzika, pumziko kwa ajili ya watu wa Mungu
naturally and spiritually.
kimwili na kiroho.
I am my Savior. I'm happy and I'm blessed. Hallelujah.
Anasema yeye ndani ya Mwokozi wake ana furaha na ametulia.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus, my blessed assurance.
Yesu uhakikisho wangu uliobarikiwa.
He's my Savior.
Yeye ni Mwokozi wangu.
Hallelujah. I'm happy and blessed.
Nina furaha na nimebarikiwa.
As I wait on the Lord, I'm watching and waiting.
Ninapomsubiria Bwana, ninaangalia, ninaangaza na ninasubiri.
As I watch and wait, I'm looking above.
Ninaposubiri na ninaangalia juu,
Filled with his goodness,
nikiwa nimejazwa na wema wake, nimepotea ndani ya upendo wake.
I'm lost in his love. Hallelujah. Say in the word of God, I have a hiding place.
Haleluya. Ndani ya neno la Mungu nina mahali pa uficho, mahali pa kujificha, kujihifadhi.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus, my blessed assurance.
Yesu ambaye ni
Hallelujah.
uhakikisho wangu uliobarikiwa.
Thank you, Jesus.
Asante.
Joy of the Lord is our strength.
Kwa maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Apostle Peter identified blessed assurance as
Mtumishi wa Mungu Petro alisema maana ya uhakikisho uliobarikiwa
living hope
ni tumaini lililo hai
through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
kupitia ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We celebrate a reason. Hallelujah. We have a reason.
Tuna sababu
Hallelujah. Right now to celebrate with the confidence to draw near to God.
sasa hivi tunasherekea tukiwa na uhakika ya kumkaribia Bwana, kumkaribia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And trusting that he will never leave us nor forsake us.
Na kuamini kwamba yeye hatatuacha wala hatatupungukia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And also that God won't give you no more than you can bear.
Na kwamba Mungu hatakupa zaidi ya yale ambayo unayaweza kuyabeba.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah. Trouble don't last always.
Haleluya. Matatizo, mateso hayakai muda wote.
Hallelujah. Jesus, my blessed assurance.
Yesu uhakikisho wangu uliobarikiwa.
First Peter chapter 1.
Tukienda waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza,
First Peter chapter 1, we're going to read from verse 3
tutasoma kuanzia 3 mpaka 9.
to verse 9. I want you to read, hallelujah, verse 3 to start, and then I'll expound.
Expound.
Yes, please.
Waraka wa kwanza wa 1 mstari wa 3. Nitasoma katika jina la Bwana. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Forgive me. Yes, Yesu Kristo katika wafu.
Okay, I just expounded what I said previously. It refers to verse 3. So I want you to read verse 4, please, and stop.
Yes. Amina. Amina, I'll explain to them. Anasema alichokuwa anaelezea kabla ya sasa hivi Kinahusiana na mstari wa 3, hivyo nitasoma mstari wa 4. Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Yes.
Okay, we have an inheritance among them that are sanctified
Tuna urithi katikati ya wale
and being heirs of Christ, being children of God, incorruptible, undefiled.
walioteuliwa, tukiwa warithi wa Kristo, tukiwa watoto wa Mungu ambao hatujachafuliwa, usioharibika.
Hallelujah. If any man be in Christ, he's a new creation. All things, old things are passed away. Behold, all things become new.
Yoyote yule aliye ndani ya Kristo amebarikiwa, ameokolewa, yote ni kiumbe kipya, yote ya kale yamekwisha, mambo yamekuwa mapya.
That fadeth not away and that's reserved in heaven. Hallelujah. Like I said, we have our ticket, and you got the Holy Ghost, you have the Holy Spirit of God, you have your ticket to glory.
Yaani kama umeokolewa na una Roho Mtakatifu, una tiketi yako ya kwenda kwenye utukufu
Reserved in heaven for you.
iliyowekwa mbinguni kwa ajili yako. Wewe inatakiwa tu tunza utakatifu uweze kuingia mbinguni.
Hallelujah. Remember, New Jerusalem is your home.
Kumbuka Yerusalemu mpya ndiyo nyumbani kwako.
And being born again, I'm just a stranger and pilgrim traveling through this barren land.
Yaani mimi tu ni msafiri, ninatembea katika hii dunia ambayo ni nyikani.
Hallelujah. Read number 5, please.
Namba 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Who are kept by the power of God through the faith unto salvation, ready to be revealed in the last times.
Yes, amen.
Amen. It speaks for itself. Go to number 6, please.
Inajizungumzisha yenyewe hapo, najielezea. Mstari wa 6, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali.
Wherein we greatly rejoice, though now for a season, only for a time, if need by or need be, ye are in heaviness through manifold temptations.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. When we rejoice greatly, and you know, it for a season. Why? Because
Amina.
and great tribulation shall we experience. Hallelujah. Jesus said the beginning of woes. Hallelujah.
Yes. Yes.
Rumors of wars and pestilence and so forth.
Amen. Yaani tuna furaha tukielewa kwamba nyakati tunazopitia, majaribu tunayopitia, tetesi za vita na mambo mengi tunayopitia hapa duniani, Yesu alituambia tutayapitia ili baadaye tukiweza kushinda, ni yule atakayeshinda ndio ataweza kufanya nini? Kupata uzima wa milele.
A spirit of Antichrist running rampant. Hallelujah.
Tunaona roho ya mpinga Kristo iko wazi wazi kabisa, haijifichi.
The hallelujah. The enemy, hallelujah, trying to establish his kingdom, but knowing that he's defeated.
Yaani tunamuona adui anajaribu kuweka himaya yake, lakini akijua wazi kwamba ameshashindwa, alishashindwa.
As the scriptures say, only for a season. Hallelujah.
Kama maandiko yanayosema ni kwa kitambo tu, kwa muda tu.
Whatever suffering that we have to go through, he will suffer. It would only be for a season, a short time for the elect's sake.
Yaani mateso tutakayo kwenda kupitia na mateso tunayopitia ni kwa ajili tu ya muda mfupi, kwa ajili ya wateule. Haleluya.
Amen. Amen. Number 7, please.
Namba 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
That the trial of your faith being much more precious than gold that perishes, through it be tried, though it be tried with fire, may be found unto praise and honor and glory at the appearance of Christ.
Yes. Amen. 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 Yes.
The trial of your faith is precious in God's sight.
Yaani kujaribiwa kwa imani yako kuna thamani sana mbele za Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Without faith, it's impossible to please God.
Bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That hallelujah, that your faith, hallelujah, you're going to go through trials, but God is going to bring you through the fire.
Yaani ujue utapitia majaribu, lakini Mungu atakuja kukupitisha, kuvuka katika huo moto ukiwa salama.
Hallelujah. And it's more precious than gold that fadeth away, that perish.
Na kusafishwa huko, kupitishwa kwenye moto huo kuna thamani kuliko dhahabu ambayo dhahabu inaharibika tu.
Hallelujah. Your sacrifice, your service, and your praises and your worship, it'll go up as a sweet savor unto the Lord.
Hallelujah. Kuabudu kwako, kuhudumu kwako, kufanya kazi ya Mungu kunaenda mbinguni kama dhabihu iliyo safi mbele za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Number 8, please.
Namba 8, nitasoma katika jina la Bwana. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mwamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Read number 9, please.
Namba 9, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So verse 8, it says, hallelujah, 1 Peter, first chapter, verse 8.
Amen.
Whom having not seen, you love. You haven't seen God, but you love him.
Yaani hatujamuona Mungu lakini tunampenda.
Amen.
Amen.
Hallelujah. The word of God said, how is it that you say you love God and have not seen him, but you hate your brother that you see every day?
Neno la Mungu linasema inawezekana vipi unasema unampenda Mungu lakini unamchukia ndugu yako ambaye unamuona kila siku?
The Lord said, hallelujah, Thomas, hallelujah. He said, blessed are those that believe and have not seen.
Unaona Tomaso aliambiwa amebarikiwa yule ambaye anamwamini Mungu na hajamuona.
That was after he said, Thomas, put your hand in my side where they put the spear. They stabbed me with the spear and out came water and blood.
Unaona Tomaso aliambiwa aguse kwenye ubavu wake ambako alichomwa mkuki.
Feel the nail prints in my hands, Thomas.
Hebu gusa alama za misumari kwenye mikono yangu Tomaso.
Thomas bowed down and he worshiped.
Tomaso akainama akiabudu.
He said, Thomas, you believe because you see and you feel these nail prints in my body.
Akasema, sorry.
No, wait, continue.
Tomaso akasema, akaambiwa unaamini kwa sababu umeona na kugusa alama hizi.
The Lord said, blessed is he that believe and have not seen.
Bwana akasema amebarikiwa yule anayeamini na hajaona.
Amen.
Amen.
You're blessed.
Umebarikiwa unayeamini na hujaona.
You received of God,
Umepokea kutoka kwa Mungu, kibali kutoka kwa Mungu, heshima kutoka kwa Mungu.
favor of God, honor of God. Hallelujah.
Haleluya! Umebarikiwa, umeheshimiwa mbele za Mungu.
Admonished by God because you believe.
Ni wa thamani mbele za Mungu kwa sababu umeamini.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Yes God. Haleluya. Thank you Jesus.
He that believeth and is baptized
Yule ambaye ameamini na akabatizwa ataokolewa.
shall be saved. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And here it says, whom you receive, whom you have not seen, you love, and whom you through now you have seen him not, yet believe, ye rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your soul.
Yes. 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 Haleluya. Anasema yani yule ambaye mnampenda ijapokuwa mkumuona, ambaye ijapokuwa muoni sasa mwamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu.
Hallelujah. Hallelujah. Receiving the end of your faith, hallelujah, and the salvation of your soul. If God said it, I believe it.
Amina.
Hallelujah.
Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Yani kama Mungu ameisema, kama Yesu ameisema, ninaiamini. Mtumishi wa Mungu anasema anaiamini.
Amen. So, amen.
Haleluya.
So we walk by faith and not by sight.
Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona.
Hallelujah.
Haleluya.
Titus 2:11, please.
Tutaenda kitabu cha Tito mstari wa 2 mstari wa 11.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus, hallelujah.
Yesu,
My blessed assurance.
Uhakikisho wangu uliobarikiwa. Asharid.
Yes, please.
Nitasoma katika jina la Bwana mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Read through to 15, please.
Haleluya. 12 to 15.
Yes, Titus 2, 12 through 15.
Haleluya. Nitasoma Tito 2:11 mpaka 12. Sasa hivi nasoma 12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Thank you, Jesus. Amen.
15, I'll read 15.
Yes.
Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
Hallelujah. For the grace of God that bringeth salvation have appeared unto all men.
Amen.
We are saved by grace through faith in Christ Jesus.
Amina.
Amen.
Yaani tunaokolewa kwa ajili ya kuamini katika kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And our confessions unto God.
Na kukiri kwetu tunapokiri mbele za Mungu. Haleluya.
Did he die on the cross for the sins of the world? Yes, he did.
Kwamba alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, ndio alikufa.
Did he shed his precious blood that we would have life eternal? Yes, he did.
Kwamba alimwaga damu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ndio alimwaga damu.
But I have much scripture to prove that one must be born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Lakini kuna maandiko ya kutosha yanayosema mtu lazima azaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho kuona ufalme wa mbinguni.
If you have just a salvation of confession, then you need to find you some water and be baptized in Jesus' name for the taking away of your sin.
Kama wokovu wako ni wa kukiri tu kwa kinywa na hujabatizwa, tafadhali tafuta maji ubatizwe kwa jina la Yesu.
As he told John the Baptist, he said, allow it to be so now. This is the fulfillment of all righteousness.
Kama alivyomwambia Yohana Mbatizaji, acha na iwe hivi sasa hivi ili tutimize maandiko.
Being born again of the water and of the Spirit.
Kuzaliwa tena kwa maji na kwa Roho.
He said, marvel not, you must, it's a must that you be born again.
Anasema amini amini nawaambia, ni lazima uzaliwe mara ya pili, maji na Roho, kwa jina la Yesu.
Water and Spirit. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Speaking in tongues as the Spirit give utterance.
Ukinena kwa lugha kama ambavyo Roho akitoa ndimi, unasema hujawahi kunena kwa lugha.
You said, well, I never spoke in tongues. Believe God for the tongue.
Endelea kujitayarisha, kujitakasa, kumwamini Mungu kwa ajili ya ndimi, na usilazimishe.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Wacha Roho mwenyewe akuangukie kwa utakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Bwana. Haleluya.
Ain't nobody mad but the devil.
Hakuna aliyekasirika isipokuwa shetani.
Hallelujah.
Technology hapa.
You should know the truth, and the truth shall make you free.
Ni vizuri ukaijua kweli na kweli itakuweka huru.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world.
Haleluya. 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 Haleluya.
Hallelujah. This is what the standards of the saints should be, how we should live before men in this ungodly world.
Haleluya. Yaani mstari wa 12 tunaoambiwa yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ndiyo viwango vya jinsi mtakatifu anapaswa aishi dunia hii ya leo.
Hallelujah. If you're denying ungodliness,
Haleluya. Kama unakataa kuwa kinyume na Mungu, tamaa za dunia,
worldly lust, if you're sober and you're open to righteousness,
kama wewe uko na akili iliyo timamu na uko wazi unafuata haki ambayo ya Mungu anavyotufundisha, ukiishi maisha utaua, maisha ya kumpendeza Mungu,
living a righteous life, a godly life, then you could say, I'm saved, I'm sanctified, I'm filled with the Holy Ghost.
una haki ya kusema nimeokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu na ninaishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Hallelujah. And I'm a child of God.
Haleluya. Na mimi ni mtoto wa Mungu.
Jesus, my hallelujah, my blessed assurance.
Yesu ambaye uhakikisho wangu uliobarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And who gave it to me? He did.
Naye aliyenipa ni yeye ndio amenipatia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Looking for that blessed hope, that blessed hope, which is Jesus. Hallelujah.
Ukiangalia lile tumaini iliyobarikiwa ambaye ni Yesu Kristo.
Our hope is in Jesus.
Tumaini letu liko ndani ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That shed abroad in our hearts.
Ambaye imejaa moyoni mwetu. Haleluya.
Hallelujah. And the glorious appearance of that great God and our Savior, Jesus Christ.
Na kutokea kule kukuu tunakokutegemea kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
And here we go. What did he do? Hallelujah. That I love him so much. Hallelujah. That I appreciate him so much. That I worship him so much.
Haleluya. Yaani alifanyaje? Alimwamini sana, alimbariki sana, alimwabudu sana, alimtumikia sana.
Verse 14, who gave himself for us That he might redeem us, that he would save us from iniquity, which is sin, and purify, hallelujah, unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Haleluya. Mstari wa 14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema.
So he sacrificed his life on Calvary for the sins of the world,
Alijitoa maisha yake kwenye msalaba wa Kalvari kwa ajili ya dhambi za ulimwengu,
saving us from our sins, hallelujah, through his precious blood.
akitusafisha kutokana na dhambi zetu kupitia damu yake takatifu.
Hallelujah. And hallelujah, purifying means me to make clean. Hallelujah.
Kujisafisha, yani kutakasa, ni kusafisha, kufanya iwe safi.
To make clean unto himself a peculiar people that are zealous, that are anxious to do good works. Hallelujah.
Yaani tafsiri ya Kiingereza inasema akijisafishia mwenyewe watu walio tofauti, waliotengwa kwa ajili yake yeye mwenyewe, ambao wanabidii katika kutenda mema.
As a child, I was taught to trust in the Lord and do good.
Kama mtoto, mtumishi wa Mungu alikuwa akiambiwa kwamba kumwamini Mungu na kutenda mema.
And as the psalm says, so shall thou dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Kama Zaburi inavyosema, that's Psalm 37.
Yes, yes, yes.
37. Amen. Kama Zaburi 37 inavyosema, ndipo utaishi kwenye nchi na utakula mema ya nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
And so to purify under a peculiar, we have a royal priesthood,
Mfungue Zaburi 37. Yaani sisi ni watu tofauti kwa sababu ni watoto wa kifalme.
a peculiar people,
Watu tofauti.
to show forth the praises of a holy and living God. Hallelujah.
Tunazoleta na kuonesha utukufu na sifa za Mungu aliye mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Titus 2:15, it says, these things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise thee.
Yaani Tito 2:15 inasema, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
You're going to have people come to you, oh, they don't take all that.
Utakuja watu wanakuambia, hiyo haitakiwi mambo yote hayo.
Oh, you're holy rollers. You don't need that.
Yaani hawa ni walokole, hilo jina la walokole wanaitwa huko.
Look, all you got to do is just confess God and you save. You don't need to do no works. You ain't got to do it. That's a lie, and that's a spirit of Antichrist.
Yaani unakuta mtu anakuambia huna haja ya kufanya mambo yote hayo kumpendeza Mungu, wewe mkiri tu Kristo utakuwa umeokolewa.
That's a spirit of rebellion.
Huyo ni muongo na mpinga Kristo na ni roho mwenye roho ya uasi.
Hallelujah. That's a spirit of rebellion and heresy.
Haleluya. Yaani huyo ni roho ya ujeuri, kusaliti na kukiuka mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. They want to persuade you, or many are persuaded by these type of talk. They want to hear this God tell you one thing and they telling you another. We don't cater or listen to man, but we obey God.
Yaani mtu anakuja anakwambia maneno ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Sisi tunamtii Mungu, usisikilize wala usiwafuate hao. Wewe funua neno la Mungu, lisome kwa ajili yako mwenyewe.
So when he say rebuke with all authority, hallelujah, I'll come to warn you that the wrath of God is against the children of disobedience.
Kama hapa neno kwenye mstari wa 15 tumeambiwa tukaripie kwa ukali. Anasema yeye mtumishi wa Mungu anasema hasira ya Mungu inakuja na inatayarishwa kwa ajili ya wana wa uasi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We'll pick up on that another time. Let's go to Philippians 1:20, please.
Tutaendelea wakati mwingine hiyo. Hebu tafadhali tufungue Wafilipi 1 mstari wa 20.
Read 21, read 20, read 20, 20, 21, please.
20. Haya, 20.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitasoma Wafilipi 1:20. Kama vile nilivyo tazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu, ikiwa kwa mauti yangu.
Thank you, Lord.
Haleluya.
According to my earnest expectations and my hope, we talking about my hope.
Yes. Yes.
Where's our hope? Our hope is in Christ Jesus.
Tunazungumzia tumaini. Tumaini letu liko wapi? Liko ndani ya Yesu.
We hope to make heaven our home.
Tunatumaini mbinguni pakawe ndiyo nyumba, makao yetu ya milele.
We hope to see him face to face.
Tunatumaini kumuona uso kwa uso.
We hope that we found worthy to be, hallelujah, to go back with him, hallelujah, when he raptured his church.
Tunatumaini atatuona tunastahili akinyakua kanisa lake tukaende naye mbinguni.
And our hope is also that We can also witness to others and give our testimonies to others that they will catch on fire and receive the Holy Ghost and go to heaven with us.
Tumaini letu ni kwamba tunajitahidi kushuhudia watu wengine ili nao wakamate Roho Mtakatifu, waweze kupambana, waweze kuingia mbinguni.
Catch on fire of the Holy Ghost.
Kukamata roho wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, samahani.
Hallelujah. John the Baptist said, I indeed will baptize you with water, but he that come after me, he will baptize you with the Holy Ghost and fire. Hallelujah.
Yohana Mbatizaji aliwaambia wale watu kwamba yeye anawabatiza kwa maji, lakini yupo anayekuja nyuma yake ambao atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto,
Whose fan is in his hand,
ambaye kile kipulizo kiko mkononi mwake.
and he will thoroughly purge his floor. Hallelujah.
Atatenganisha makapi na mbegu zilizo hai, zilizo nzuri.
Amen. And the wheat, hallelujah, will be put in the garner. Hallelujah.
Zile zilizokuwa dhaifu zitawekwa, ya samani, ngano itawekwa kwenye ghala.
But remember, the tares will be burnt with unquenchable fire.
Kumbuka makapi walisema yatachomwa na moto usiozimika.
So I'd rather have the fire of the Holy Ghost
Ni afadhali niwe na moto wa Roho Mtakatifu
than the fire of hallelujah, fire and brimstone of hell.
kuliko moto wa jehanamu wa milele.
Choose you this day who you will serve.
Chagua siku hii ya leo ni nani utamtumikia.
You cannot serve two gods.
Huwezi kutumikia miungu miwili.
Praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Here in it said with expectation and hope that in nothing I should be ashamed. Blessed are those that be not ashamed of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Just translate what I'm saying.
Haleluya. Go ahead.
Blessed are they that, hallelujah, that be not ashamed of the Lord. The Lord said, if you be ashamed of me, he said, I'll be ashamed of you.
Wamebarikiwa wale ambao hawaaibiki, hawamuonei aibu Bwana Yesu, kwa sababu amesema ukinionea mimi aibu, na wewe nitakukana mbele ya malaika.
But if you be not ashamed of me, he said, I will not be ashamed of you, and I will confess you to the angels, hallelujah, and my Father which is in heaven.
Ukiwa hujanionea aibu, na mimi sitakuonea aibu, nitakukiri wewe, nitakutambua wewe mbele ya malaika na Baba yangu aliye mbinguni.
Hallelujah. With all boldness.
Haleluya.
We preach this word with boldness.
Kwa ujasiri wote tunahubiri injili hii na ujasiri wote, na ujasiri ulio mtakatifu.
With a holy boldness. Hallelujah. Somebody holy roller, oh, holier than thou.
Haleluya.
And listen, no, he ain't asked us to be holy than thou. He tells us to be holy as he is holy.
Haleluya. Unaona huku tunaitwa majina, wanaitwa holy roller, yani mtu anayejifanya mtakatifu sana, mtu anayejifanya mtakatifu kuliko watu wengine. Anasema hapana, tumeitwa tu watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu, sio tu watakatifu kushinda watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, hallelujah. My blessed assurance,
Uhakiki wangu Yesu, uhakiki wangu uliobarikiwa, nitajitahidi kuwa mtakatifu,
I'm going to be holy. Hallelujah. I'm going to be holy and rolling in Jesus.
nitakuwa mtakatifu ninayeendelea kusonga mbele na Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So now, so Christ shall be magnified in my body, whether it be life or death. For to live is Christ and to die is gain. Hallelujah. God is going to be big in my life. Hallelujah.
Amina, amina. Yaani Mungu atakuwa mkuu katika maisha yake, atabarikiwa, atainuliwa katika uhai wake na katika mauti yake, kama mtumishi wa Mungu alivyosema.
Hallelujah. To magnify is to be large. We serve a great, big, wonderful God.
Kuinuliwa ni kufanya kuwa mkubwa. Tunamtumikia Mungu aliye mkuu na aliye mkubwa kuliko maelezo.
Always victorious.
Siku zote huwa ni mshindi, siku zote akiwa anatuangalia, anatulinda.
Always watching over. We serve a great, big, wonderful God.
Tunamtumikia Mungu aliye mkuu kuliko maelezo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Master.
Asante.
Let's go to Isaiah 26 and 1.
Tutaenda kitabu cha Isaya 26 mstari wa kwanza.
Read 1 through 4, please.
Nitasoma katika jina la Bwana 1 mpaka 4. Isaya 26. Haleluya. Siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu. Ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake. Taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Hallelujah. Isaiah 26 and 1. And this day shall This song be sung in the land of Judah.
Haleluya. Yes.
We have a strong city. Hallelujah.
Hallelujah.
That's New Jerusalem.
Hallelujah.
Hallelujah. Salvation will, hallelujah, God appoint for the walls and bulwarks. Hallelujah.
Hallelujah.
We have a strong song. We have the songs of Zion. Hallelujah.
Yaani tuna wimbo wa Sayuni, wimbo wenye nguvu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Salvation will God appoint to his walls. Hallelujah. Until his foundations. Hallelujah.
Yaani wokovu Mungu atauweka katika mji ule kuta zake. Hallelujah.
Open ye the gates of righteousness. Hallelujah. Righteous nations. Let me say that again.
Yes.
Open ye the gates, that the righteous nations which keep the truth may enter in.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nitatafsiri anachosema. You want me to translate what you said?
You had already read that, right? Okay, I want you to translate this.
Yes.
God is going to open the gates for the righteous. Hallelujah.
Mungu anaenda kufungua malango kwa ajili ya wenye haki.
Only the righteous shall see God.
Ni wenye haki peke yao ndio watamuona Mungu.
And those righteous that keep the truth of God.
Na wale wenye haki wanaotunza kweli ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thy word have I hid in my heart that I might not sin against thee, O Lord.
Neno lako nimelificha ndani yangu ili nisikutende dhambi, e Bwana.
Hallelujah. So heaven is going to be for those that speak the truth. Hallelujah. And don't hold the truth in unrighteousness.
Kwa mbinguni patakuwa kwa wale ambao wanasema kweli na hawatunzi ile kweli ya Mungu bila sio katika haki.
Remember, my brother, my sister, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Kumbuka kaka yangu na dada yangu, mwili huu na nyama hautarithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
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 And number three, it says, and this is important, thou wilt keep, because you, hallelujah, you're walking in his righteousness, the nations, the nations of God's people around the world, where God's people dwell, huh?
Yes. Yes.
And they walking in truth.
Yes.
Amen.
Mataifa ambayo yanatembea katika haki ya Mungu na kweli ya Mungu, kufuatia neno lake, wanaotembea katika haki yake.
They're walking in his righteousness. Amen. And the Lord say, because you keep you walk in righteousness and you kept my truth, you said, thus says the Lord. Hallelujah. He says in verse 4, thou wilt keep him in perfect peace whose mind is stayed on thee because he trusts in thee.
Amina.
Hallelujah.
Anasema kwa ajili umeamua kutii amri zangu, kufuata haki yangu, nitakuweka katika amani kamilifu wale ambao wameamua kuniamini na kunitumaini.
There's a reward for your faithfulness and righteousness.
Kuna thawabu kwa ajili ya uaminifu wako katika kweli ya Mungu, neno la Mungu.
There's a reward for, hallelujah, all those that keep his word in truth
Kuna thawabu na kibali kwa wale ambao wanatunza kweli ya haki ya Mungu, wanaotembea katika kweli.
and walk in truth. And the reward is, hallelujah, that he will keep you in perfect peace.
Na hiyo ni kwamba atakuweka katika amani iliyokamilika.
And this is the key. And you keeping your mind on Jesus.
Na ufunguo ni huu: ukiweka ufahamu wako wote ndani ya Yesu, kwa Yesu, kumwelekea Yesu,
Amen. Whose mind is stayed.
yule ambaye ufahamu wake umetulia,
Whose mind is fixed on God.
ambaye ufahamu wake umetulia kwa Bwana.
Why? Because you trust in him.
Kwa nini? Kwa sababu umemwamini.
The Miss Crosby that wrote Blessed Assurance,
Yule mama Miss Crosby aliyekuwa kipofu aliyeandika ule mwimbo Blessed Assurance, alitembea katika haki yake,
she walked in his righteousness. She walked and kept his truth.
alitunza kweli yake,
She sought God's face for inspiration,
alimuona Mungu anastahili, alimtafuta Mungu kwa ajili ya maono yake kabla hajatunga zile nyimbo,
asking of God for direction.
akamwomba Mungu kwa ajili ya maelekezo.
The steps of a good man, a good woman are ordered by the Lord.
Kuna neno katika Biblia linasema hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana,
And God kept her in perfect peace.
na Mungu akamtunza katika imani iliyokamilika.
Why? Because her mind was stayed on him and that she trusts in him.
Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wake ulitulia ndani ya Bwana na alimwamini Bwana Yesu. Haleluya.
And in doing so, God said that she will walk through the gates of his kingdom.
Na kwa kufanya hivyo, neno la Mungu, Bwana anasema ataingia katika yale malango ya mbinguni.
Open the gates to the righteous. Hallelujah.
Mungu Bwana atafungua malango kwa ajili ya wenye haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God.
Asante Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the fourth verse, it says, trust ye in the Lord forever, for the Lord Jehovah is everlasting strength.
Mstari wa 4. Haleluya. Repeat that.
Yes.
Haleluya. Mstari wa 4 unasema mtumainini Bwana siku zote, kwa maana Jehova, samahani, I repeat that. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Jehova ni mwamba wa milele.
The New Testament in his blood, his glorified name is Jesus.
Yaani katika Agano Jipya jina lake lililotukuzwa ni Yesu.
Amen.
Amen.
Somebody said, well, prove that. Well, first of all, Abraham, Isaac, and Jacob, they only knew the Lord. God says in his word that he identified himself as God Almighty. He never told them that he was Jehovah.
Unaona? Haleluya. Unaona, mtu unasema kwa nini, unamaanisha gani unaposema Yesu ni jina lake lililotukuzwa? Kwa sababu Abraham, Isaac na Yakobo walimjua kama yeye ni Mungu Mwenyezi.
By the name Jehovah, they knew him not.
Hawakumjua kwa jina la Jehova.
But when God instructed them, hallelujah, instructed, hallelujah, the man of God to go to the people and said, thus says the Lord, hallelujah.
Alipomwelekeza mtu wa Mungu, nadhani ni Musa, kwamba aende kwa watu aseme hivi asema Bwana,
Hallelujah. When he told Moses to tell that the Lord will bring you out with his mighty arm
ambapo alimtuma Musa awaambie watu kwamba Bwana atawaondoa kwa mkono ulio hodari
out of bondage of the Egyptians,
kutoka kwenye kifungo cha Wamisri,
the oppression of the Egyptians.
kutokana na yani mateso ya Wamisri.
It is the Lord that will make you free.
Ni Bwana ndio atawaweka huru.
The Lord is God.
Aliambiwa hivi, Bwana ndiye Mungu, Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, ndio ana mamlaka.
He has the authority. Jesus, my hallelujah, my blessed assurance. Hallelujah.
Yesu ambaye ni uhakikisho wangu uliobarikiwa.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
He's mine.
Ni wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, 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 Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya.
At the altar, they turn and they say, call on the name of Jesus.
Yaani watu wakiwa wanasubiria Roho Mtakatifu, makanisa yetu
Call on. Somebody standing at the altar.
wanawaruhusu mwishoni pale, wanaenda wanatari for the Holy Ghost.
Call on the name of Jesus.
Yesu, Yesu, Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Wanaabudu, wanaabudu, wanajitakasa.
They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wanaolitia jina Yesu wataokolewa.
Hallelujah.
Wewe muitie Yesu.
Who is the Lord?
Uabudu, jitakase, omba, soma neno, jiabudu, muabudu Mungu, takasa, jinyenyekeze mbele za Mungu, atakujaza na Roho Mtakatifu.
Jesus is Lord.
Ipo siku atakujaza na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Usitulie, usichoke.
Hallelujah.
Haleluya.
He was described as Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, everything that we need. So that's Old Testament. Hallelujah. His name is Jesus. And just what? When all prophets fulfill, you're going to get a new name. He's going to have another new name. Hallelujah.
Haleluya. Unajua kuna majina mengi kama Yehova kutokana na mahitaji yetu mbalimbali, Yehova Yire, Yehova Nisi, lakini kwenye Agano Jipya jina lake ni Yesu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Na wewe mbinguni pia utapewa jina jipya.
According to Scripture.
Haleluya.
In accordance to Scripture.
Kutokana na maandiko. Haleluya.
Hallelujah. Matthew 11:28.
Mathayo, twende kwenye Mathayo 11:28.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read 28 and then I will go from one verse to another verse.
Haya, nitasoma 28 kwa jina la Bwana. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
The Lord said, come unto me, all ye that labor, hallelujah, and are heavy laden, and I will give you rest. All those that work, that labor,
Wale ambao wanashughulika, wanafanya kazi ya Mungu na wamechoka na mizigo mbalimbali.
and that are worn down, that are heavy laden with bearing. Sometimes you just don't have any strength, but hallelujah, the Lord, the joy of the Lord is my strength. Hallelujah. The Lord will give me strength. The Lord will bless me. The Lord will keep me. Hallelujah. My faith is in God.
Yaani kuna wale ambao wanashughulika na kazi ya Mungu, wanashughulika na kutunza familia zao, shughuli mbalimbali, Wao wana saa ingine wanachoka, wanaelemewa, wanaona jamani hakuna mwisho. Mungu atakupa pumziko.
Jesus being my blessed assurance, I know that he will give me rest.
Yesu ambaye kama Yesu akiwa ndio uhakikisho wako uliobarikiwa, atakupa pumziko wakati ukifika.
29, please.
29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
The Lord is saying, take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Hallelujah. Take my yoke upon you. Yeah.
Chukua nira yangu, jitwaeni, jitieni nira yangu.
Hallelujah. What a yoke is a frame fitting over the neck or shoulders of a person.
Nira.
Say that, please.
Nira ni kama mbao, kitu kinachowekwa chini ya shingo na mabega ya watu. Ukiona picha za watumwa utaona hichi kitu.
It can be used to carry water or carry baskets.
Au wakulima wanatumia kubebea ndoo au kubebea vikapu vya shambani.
It's these examples that I'm giving.
Hii ni mifano anayoitoa.
It can also be a crossbar.
Inawezekana ikawa ni kama mbao hivi
It says at the head of a rudder, hallelujah,
katika pale kwenye kichwa cha rada. Mungu anisaidie. Rada for a ship.
to those that end, yes, for rudders for the ship. It's like you got something that goes, that's on the top that you can pull, and what it does, it guides a blade under the water to make the ship go in different directions.
Turn. Amina. Let me explain.
Amen.
Yaani hii ni ile mbao ambayo inaongoza meli iweze kupinda upande huu na upande huu, inakaaga pale mbele ya meli.
If you have a yoke can be tied to two animals across their neck to pull a plow.
Na saa nyingine hii nira inaweza kafungwa kati ya wanyama wawili waweze kuvuta plow, kulimia.
Hallelujah. But hallelujah, he said, but take my yoke upon you and learn of me. Hallelujah. Now take that which is on my neck and that which is on my shoulders. Hallelujah. The burdens of the world.
Yes, yes.
Hallelujah.
Amina, amina.
And all that I'm doing as far as healing the sick, raising the dead, casting out devils, performing miracles.
Yes. Yes.
Hallelujah. Blessing, feeding God's people.
Yes, yes.
Hallelujah. Hallelujah. And dying for the sins of this world. Hallelujah. Take it upon you and learn of me that I am God and of my sacrifice for your liberty.
Yaani Yesu, amina, Yesu anatuambia tuangalie, tujifunze kutoka kwake jinsi ambavyo anafanya kazi zote hizo, kuondoa mapepo, anakomboa, anaondoa dhambi za ulimwengu, anafufua wafu, amefanya vitu vingi sana. Tujifunze kutoka kwake, kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu,
To correct that sin that was done by Adam and Eve in the garden.
akijaribu kurekebisha ile dhambi iliyofanyika katika bustani ya Eden iliyofanyika na Adam na Hawa.
Take my yoke upon you and learn of, hallelujah, of how I'm going to reconcile you back unto me. Hallelujah.
Tuone jinsi ambavyo anakwenda kuturekebisha, kusamahani, kutupatanisha sisi wanadamu pamoja na yeye, tukapatanishwe naye
That we will have fellowship
ili tukawe na ushirika naye katika Roho Mtakatifu.
in the Holy Ghost. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For he says, hallelujah, for hallelujah, my yoke is easy and my burdens are light.
Haleluya. Kwa maana amesema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
That cross that he bore going to Calvary's Hill, hallelujah, that was a yoke on his shoulders, across his shoulders, across his neck.
Yaani ule msalaba aliobeba mabegani mwake, ile ndio ile nira alibeba shingoni mwake. Haleluya.
Hallelujah. They're taking up your cross. He said, take up your cross and follow me daily.
Unaona, tunaambiwa tubebe msalaba wetu na tumfuate kila siku.
We render daily sacrifices.
Haleluya. Tunajitoa kila siku sadaka, dhabihu zilizo safi. Kila siku tunajitoa mbele za Mungu.
Hallelujah. But at the end of that carrying that yoke over your neck and your shoulders, hallelujah, and bearing the same burdens and shame, and which he at the end there's a reward, there's going to be rest.
Anasema tunapobeba msalaba wetu tunajitoa, tunatembea njia hii yake nyembamba. Mwisho wa siku, dharau tunayooneshwa, maneno tunayopata, maadha tunazozipata, mwisho wake tutaupata uzima wa milele.
As I said before, there is a rest for the people of God.
Kama alivyosema hapo mwanzoni, kuna pumziko kwa ajili ya watu wa Mungu.
Remember that to be absent from the body is to be present with the Lord.
Yaani kumbuka, ukiwa nje ya mwili huu ni kuwa katika uwepo wa Mungu iwapo umemwamini Kristo.
And in the presence of the Lord is the fullness of joy.
Na katika uwepo wa Bwana kuna furaha iliyokamilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you. Hallelujah.
Asante Yesu.
Jesus. Hallelujah. Our blessed assurance. My blessed assurance.
Yesu, uhakikisho uliokamilika.
Hallelujah. Hallelujah.
Uhakikisho wangu uliokamilika.
These are the last scriptures.
Hizi ni maandiko ya mwisho tunaenda kumalizia.
We will read from corrections on Romans 5th chapter.
Tutasoma Warumi 5 tukianza na mstari wa kwanza.
Start with verse 1, please.
Haleluya. Tutasoma katika jina la Bwana. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Verse 1 is saying, hallelujah, that because we have faith in God, hallelujah, we're justified by God by faith, hallelujah, that, hallelujah, we have peace with God.
Yes.
Because like I said, without faith, it's impossible to please God.
Kama alivyosema mwanzoni, bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu, na tunahesabiwa haki itokayo na imani katika Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
So we have peace with God because why? We're justified as children of God by faith.
Kwa sababu tunafanywa kuwa wana wa Mungu kwa imani.
Hallelujah.
Imani katika Yesu Kristo.
And hallelujah, it was imputed unto Abraham. Hallelujah. Righteousness was imputed to him by faith.
Yaani Abraham alihesabiwa haki kwa imani.
And hallelujah, we are the children of God by faith.
Na sisi ni watoto wa Mungu kwa imani.
The children of Abraham.
Ni watoto wa Abraham.
Hallelujah. By faith.
Hallelujah. Kwa imani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
A part of those children that'll be more innumerable than the stars in the sky and the sands on the seashore. Hallelujah. We are part of that by faith.
Hallelujah. Wale waliosema watakuwa wengi watoto wa Abrahamu kama mchanga wa baharini, na sisi ni tunahesabiwa uzao wa Abrahamu kwa imani.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
The just shall live by faith.
Wenye haki wataishi kwa imani.
Thank you, Master.
Asante Yesu.
Hallelujah. Read 2, please.
Namba 2, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
By whom also we have access by faith in to have access is to have entry, to be permission.
Yes.
We can go forward. We have permission to enter.
Yes.
Hallelujah. By whom also we have access by faith into this grace wherein we stand and rejoice in hope.
Yes.
Here we go. And rejoice in hope of the glory of God.
Hallelujah.
We rejoice in hope of the glory of God, having access to heaven by being the people of faith.
Yaani tunapata njia ya imani kufikia neema ya kuingia mbinguni, na tunaambiwa hapa tena na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Faith in Christ Jesus.
Imani katika Yesu Kristo.
Having access to heaven.
Kuwa na njia ya kuingia mbinguni, kustahili kuingia mbinguni,
Here it is, where we stand. Hallelujah.
ambako tunasimama
Hallelujah. Faith in grace where we stand, rejoicing in the hope of Jesus.
tukisimamia katika tumaini ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 3, please.
Namba 3, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
And not only so, but we glory in tribulation also.
Yes.
We glory in trouble.
Yes. Yes.
We glory in things that are going on in the world that aren't so good.
Yes.
We're glorying in things and the troubles that are hitting various countries with corona and wars and rumors of wars and so forth. Hallelujah. And the things that we suffer and the persecution that comes with it. Hallelujah. We glory in those things also, knowing that tribulation worketh patience.
Yaani tunamtukuza Mungu kwa zile dhiki tunazoziona tunapitia na tunazoziona zinaendelea, tunamtukuza Mungu tukiamini kwamba, haleluya,
In dealing with tribulation and dealing with persecution, you got to have patience.
Na yani tukijua kwamba dhiki hizo zinaleta saburi, na ukipitia kwenye dhiki na adha mbalimbali, ujue uombe Mungu aongeze subira yako, aongeze uvumilivu wako,
The patience of the saints, the Bible describes.
akuongezee ule uvumilivu anaowapaga watakatifu.
And if you, if and growing in Christ and moving in the Holy Ghost and ministering in the Holy Ghost, these are the attributes that you got to have as you move forward.
Unapokuwa katika Kristu, hivi ndiyo tabia au sifa unazotakiwa uwe nazo.
As a child of God, this is what you must, this is what you will receive when you go through these things.
Kama mtoto wa Mungu, haya yanayofuata ndio unapaswa uyapokee kama mtoto wa Mungu ili uweze kuendelea ukashinda.
Read 4, please.
Nitasoma 4. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
And patience, they say, hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
Number
Number 4. Number 4.
4, but number 3 said, knowing that tribulation worketh patience, and patience work experience, and experience hope.
Patience. Hallelujah.
And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. Read that, please.
Amen. Nitasoma na 5. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
So having patience and dealing with tribulation
Ukiwa na subira unapopitia kwenye majaribu na mateso mbalimbali
and persecution, and the things that you experience give you testimonies to win a soul.
na mapito unayopitia yanakupa shuhuda za kuweza kuwaokoa wengi wakaja kwa Kristo.
And the things that we experience give us hope in Christ, hallelujah, for an answer, resolve for victory.
Na mambo tunayopitia yanatupa nguvu, tumaini ya kuweza kusimama, ya tuweze kupata ushindi.
And hope maketh not ashamed. I'm not ashamed of being a Christian, of what I'm going through when it comes down to persecution, when it comes to tribulation.
Na tumaini hilo halileti tahayari, hatushangai, hatuogopi, hatutikisiki, kwa sababu tunajua tunayemwaminia.
Jesus, hallelujah, my blessed assurance, hallelujah, hallelujah, the love of God being shed abroad in our hearts by the Holy Ghost that God gave to us. Hallelujah.
Yesu ambaye ni tumaini langu lililohakikishwa, yani tunajua kabisa tunayemwamini ni Yesu ambaye anastahili kuaminiwa, hakuna kingine cha kuamini na kusimamia.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. The songwriter said, Jesus is mine. Everywhere I go, everywhere I be, I know that Jesus is mine.
Kuna mwimbaji wa wimbo alisema, Yesu ni wangu, popote ninapoenda, kila ninachokifanya ninaamini kabisa Yesu ni wangu.
Number 6, please.
Namba 6, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Hallelujah. For when we were yet without strength, in due time Christ died for the ungodly. We reviewed that. Let's continue. 7, please.
Tuendelee namba 7. Namba 7 inasema, hallelujah, thank you Jesus. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mwenye haki.
For scarcely will,
I need to finish that. Kwa ajili ya mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema.
praise God. For scarcely for a righteous man will one die, yet prevention,
Yes, peradventure.
yes, for a good man, some would even dare to die. Read number 8, please.
Yes. Namba 8, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
But God commended his love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
Yes.
Thank you, Lord.
Yes, yes, yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we were here, hallelujah, we were considered heathen.
Yaani sisi tulikuwa tunaonekana ni watu wa nje tuliopotea, wapagani.
He went to his own and his own reject him, which were the Jews.
Yesu alienda kwa watu wa kwao, Wayahudi walimkataa.
Amen. He chose them as a nation to sanctify his name.
Amen.
Hallelujah.
Unaona, wao wamechaguliwa ni taifa ambalo limewekwa wakfu kwa ajili ya jina lake na kama watu wake, lakini walimkataa.
And as a people. Hallelujah. And they reject him. But as many as believe have become the children of God, especially those that believe. Hallelujah.
Lakini unaona wale wengi kwa jinsi ambavyo wanamwamini wamefanywa kuwa wana wa Mungu.
But as Gentiles, we were on the outside looking in.
Unaona sisi kama watu ambao sio Wayahudi tulikuwa nje tukiangalia ndani.
But when Christ died, hallelujah, on Calvary cross, hallelujah, the middle wall of partition was torn down and he made one sheepfold. Hallelujah.
Umeona, lakini Bwana Yesu alipofariki alipokufa kwenye msalaba wa Calvary, ile pazia lilipasuka kututengenezea njia.
Unto the Jew first and then unto the Gentiles.
Na wokovu ulikuwa wazi kwa ajili ya Wayahudi kwanza, alafu na watu ambao sio Wayahudi.
Has God forsaken his people? No, he hasn't.
Mungu ameacha watu wake? Hapana, hajawaacha mpaka leo.
Hallelujah. Hallelujah. We are one in him, those that believe and are baptized in his precious name.
Sisi wote ni wamoja katika yeye, wale waliobatizwa na wanaomwamini Yesu.
Number 9, please.
Namba 9, nitasoma katika jina la Bwana. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Much then more, correction, much more than be now justified by his blood, we shall be saved from wrath through him.
Yes. Yes. Yes.
Amen. God, when I see the blood, I'm going to pass over you.
Yaani kama Mungu alivyosema, nikiona damu nitapita.
Hallelujah. Hallelujah. You're baptized, believing in Christ Jesus. Your sins been washed away. They've been thrown into a sea of forgetfulness. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. We shall be saved from the wrath of God.
Yaani tutaokolewa na ghadhabu ya Mungu.
Hallelujah.
Wale ambao wamemwamini Kristo wakabatizwa kwa jina la Yesu na wanajitakasa wajazwe na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Number 10, please.
Wataepuka ghadhabu yake. Namba 10. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
For if, when we were enemies, we were reconciled to God by the death of his son, much more, being reconciled, we shall be saved by his life.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's self-explanatory.
Hiyo inajieleza yenyewe kabisa.
Let's go to 11.
Mstari wa 11, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
And not only so, but we also joy in God through our Lord Jesus Christ, by whom we have now received the atonement.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Amen. He's our high priest.
Yeye ndiyo kuhani wetu mkuu.
We don't need a priest to atone for our sins, for the sins of the people once a year.
Hatuhitaji tena kuhani wa kutuombea dhambi zetu mara moja kwa mwaka.
But we can pray to Jesus. He said, you pray me and I'll pray the Father.
Yesu amesema omba kupitia mimi na mimi nitamuomba Baba.
Amen.
Amen.
I am the way, the truth, and the life. No man goeth to the Father, Jesus said, but by me.
Yesu amesema hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kupitia yeye. Haleluya.
Amen.
Amen.
He has the authority.
Yeye ana mamlaka yote.
Hallelujah.
Haleluya.
The same Jesus whom you crucified,
Yesu yule yule ambaye walimsulubisha, walimsulubu, Mungu amemfanya awe Bwana na Kristo.
God has made both Lord and Christ. Hallelujah.
Haleluya.
That was Acts 2:36.
Na hiyo ni Matendo ya Mitume 2:36.
Acts 2:37, the people say, well, what must we do?
Matendo ya Mitume 2:37, watu wakasema na tufanye nini basi?
They were pricked in their heart and they said, what must we do?
Wakachomwa na kuhukumiwa mioyo yao, wakauliza tufanye nini basi?
Acts 2:38, the plan of salvation.
Matendo ya Mitume, mpango wa jinsi mtu anavyoweza kuokolewa.
Peter said, repent and be baptized, every one of you, in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Petro akasema tubu. Petro akasema tubuni, mbatizwe kwa jina la Yesu na mtapokea. Tubuni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, Mbatizwe kwa jina la Yesu na mtapokea karama ya Roho Mtakatifu.
Acts 2:39,
Matendo ya Mitume 2:39 amesema ahadi hizi ni kwa ajili yenu na watoto wenu, uzao wenu,
he said, for the promise is unto you and your children, and so many the Lord God shall call afar off.
na wengi wale ambao Mungu atawaita kutoka mbali.
Hallelujah. And with other words of exhortation,
Haleluya. Na maneno mengi ya kuwapa moyo katika Bwana.
he said, save yourself from this untoward generation.
Alisema jiokoeni na kizazi hiki kiovu.
But the promise is unto you
Lakini ahadi amesema ni kwa ajili yako na watoto wako.
and your children. Jesus, hallelujah.
Yesu, go ahead.
Jesus, I'm declaring Jesus, hallelujah, my blessed assurance.
Yesu ambao ni uhakikisho wangu uliobarikiwa,
Standing on the promises of Christ, my Savior.
kisimamia ahadi za Bwana wangu Yesu Kristo Mwokozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We have so much to thank the Lord for.
Tuna mengi sana kumshukuru Bwana.
We have so much to bless the Lord for.
Kuna mengi sana kumbariki Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to the next one. It's verse 11.
Mstari wa 11 na namba 12 nitasoma katika jina la Bwana.
Read, please. No, verse 12, please.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned.
Yes.
Read 13, please.
13. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria.
For unto the law sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law.
Yes. Yes.
Read 14, please.
14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had no sin, had not sinned, after the similitude of Adam's transgressions, what he did in the Garden of Eden, who is a figure of him that was to come.
Yes. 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 Garden of Eden. Aliyofanya bustani ya Eden. Yes.
Read 15, please.
Yes. 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
But not as the offense, so also is the free gift.
Yes.
For if though the offense of one many be dead, much more the grace of God and the gift by grace, which is by one man, Jesus Christ, have abound unto many.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
We talk about the precious gift of the Holy Ghost.
Yes, tunazungumzia.
You talk about how one man has sinned, Adam in the garden, hallelujah.
Yes.
Him and Eve, and hallelujah, and how that fellowship with God was broken because of sin, hallelujah, and disobedience of God. How God, through one man, Christ Jesus, how we're made alive, how we're made heirs and made free because of his sacrifice on Calvary for the sins of the world.
Yaani anazungumzia hapa jinsi ambavyo kupitia dhambi ya Adamu katika bustani ya Edeni, dhambi ikawaangukia wanadamu wote. Vivyo hivyo kwa kupitia kifo chake Yesu Kristo tunapata ondoleo la dhambi, jinsi ya kupatanishwa na Mungu, kuepukana na hiyo dhambi.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Verse 16, please.
Haleluya. 16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja, Ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki.
And not as it was, oh, you finished?
Yes, 16.
Okay, praise God. And not as it was by one that sinned, so is the gift. For the judgment was by one to condemnation, which is sin.
Yes.
But the free gift is of many offenses unto justification.
Yep. Yes.
Read 17, please.
17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
For if by one man's offense death reigned by one, much more, hallelujah, than which receive abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ.
Yes. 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 Amen.
Read 18, please.
18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Therefore, as by the offense of one judgment came upon all men to condemnation, which is sin.
Yes. Yes.
Even so, by the righteousness of one, the free gift came upon all men unto justification, hallelujah, of life.
Yes.
And that came through Jesus Christ.
Yes.
Let's continue, 19.
19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
For as by one man's disobedience many were made sinners, so by the obedience of one shall many be made righteous.
Yes.
Amen.
Amen.
You talk about Adam being old Adam and Jesus being the new Adam.
Yes. Hapa nazungumzia Adam akiwa ni mwanadamu, Adamu wa mwanzoni na Yesu kuwa mwanadamu mpya.
Hallelujah. The Bible gave that illustration.
Haleluya.
It gave an illustration of Jesus being that new Adam.
Adamu mpya. Yesu akiwa ndio Adamu mpya.
Hallelujah. And God is one of many examples of his righteousness.
Haleluya. Anayetupatanisha na Mungu. Mifano ya haki yake, jinsi anapotusaidia tukapate haki.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Number 20, please.
20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi sana.
And we're talking about the law here. Moreover, the law entered that the offense of many abound, but where sin abound, grace did much more abound.
Yes, yes.
Amen.
Amen, amen, amen.
Now let's read number 21.
Namba 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
That as sin has reigned unto death, even so might grace reign through righteousness unto eternal life by Jesus Christ our Lord.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
That grace will reign, hallelujah, unto righteousness.
Ile neema, haleluya, itawale hata uzima wa milele katika jina la Yesu.
Say, in the name of Jesus, we have the victory.
Kwa jina la Yesu tuna ushindi.
God has made us more than conquerors in him.
Mungu ameshatufanya tukawa zaidi ya washindi katika yeye.
We have so much to thank the Lord for.
Tuna mengi ya kumshukuru Bwana.
We have so much to bless the God for.
Kuna mengi ya kumbariki Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us continue to work while it's day,
Tuendelee kutenda kazi wakati bado ni mchana, kwa sababu usiku hakuna atakayeweza kufanya kazi ya Mungu.
for at night no man can work. Let us continue to hope until tomorrow.
Tuendelee kuwa na tumaini la kesho.
Let us continue to hope in Jesus.
Tuendelee kutumaini katika Yesu.
Let us continue to look to the hills from which cometh our help.
Tuendelee kuangalia katika milima.
Our help coming from the Lord.
Tumaini letu latoka katika Bwana.
Hallelujah. God bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Neema za Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi leo na hata milele.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu naomba.
Amen and amen.
Amen. Asante, mbarikiwe sana.
God bless you. Go with God.
Muende na Bwana.
Hallelujah. Again, Jesus.
Tena narudia, Yesu.
Hallelujah.
My hallelujah, blessed assurance.
Uhakikisho wangu uliobarikiwa.
Let Jesus be your blessed assurance.
Wacha Yesu awe tafadhali uhakikisho wako uliobarikiwa.
Thank you, Jesus. Go with God.
Asante. Endeni na Bwana.